Ambao wanatusaidia na tulinda na kututunza. Ndio maana tuko hivi, tuko hivi, tuko salama, sababu Mungu anatupigania. Na wiki hii nitangaza, tulikuwa kwamba ni wiki kwa wiki ya semina na tumehitimisha leo mafundisho maalum kabisa, sio ya kufikiri tu. Nilisema kwa watu wengine ni mafundisho pia yaliyoko kwenye mpango mkakati wetu wa kanisa, sio la mahali pamoja, kitaifa. Sasa kazi ya mchungaji kuhakikisha anafundisha ushirika namna gani uwe. Na mimi kwa sababu ninakupenda sana, jamani, ninakupenda sana. Kuhakikisha nakupenda sana, lazima nikufundishe mafundisho yanayokuunganisha wewe na Mungu. Siwezi kufanya utani. Lazima nifundishe mafundisho yanayokuunganisha wewe na Mungu ili maana ya ushirika ikamilike. Kwa hiyo siwezi kuleta mambo fulani, mafundisho yoyote yale ambayo ninaweza kaona nikafundisha. Kwa hiyo ukiona mfumo ninaofundisha wa ushirika, lakini na mchungaji mwingine angekuja kwa mtazamo wake mwingine, angefundisha somo linalohusiana na ushirika, na mwingine anaweza hata nikikuita wewe ndio ufundishe siku moja, ufundishe kwa mtazamo ambao Mungu amekupa, mtazamo huo ufundishe. Lakini Mungu amenipa ufundishe kwako kitu ambacho pia ninaamini kiko salama. Naamini kiko salama. Kitabu cha somo letu kwanza nasema nguvu ya ushirika wako kwa Yesu na kanisa. Nguvu ya ushirika wako kwa Yesu na kanisa. Nguvu ya ushirika wako kwa Yesu na kanisa. Kwa hiyo hapa tutaona watu wawili. Nguvu ya ushirika wako kwa Yesu na kanisa. Kitabu cha Waebrania mlango ule wa 3 mstari, leo nafundisha masaa 4. Kwa hiyo jipange tu. Waebrania 3 mstari wa 14. Kabla tujaendelea, ni Mungu Mungu. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, peke yako Bwana, ninakushukuru sana kwa sababu ya siku ya leo. Mungu wetu uliye mwaminifu, mwenye haki, na mimi niko mahali hapa kwa neema yako Mungu Jehova Yesu Kristo Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Sante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye Bwana ametutia mafuta tuingie nyumbani mwako tukuabudu, na amenitia mafuta tena nisimame mbele yako, mafuta ya uzima ya kiroho, mafuta ya uzima ya afya, ili niweze kuwa mbele yako tena sahihi na katika madhabahu yako. Mungu wangu na Baba yangu uliye juu, nakushukuru sana. Roho wako atusaidie, tuvuvie kuelewa, ili Mungu tukaendelee kwa watu wako. Katika jina la Yesu nashukuru, amen. Msomaji, tuende basi.
Waebrania 3:14. Neno la Mungu nasema, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho.
Asante sana. Kitabu hiki cha Waebrania na hakijawa wazi kama inavyosemekana. Inasema Mtume Paulo, lakini hajawa wazi kwamba nani mwandishi. Inasemekana tu kwamba inawezekana kawa Paulo. Lakini kanisa hili lilikuwa na changamoto pia ya kusitasita. Soma kwenye baadhi ya milango tunaona kuna hali ya kusitasita. Kwa nini kusitasita? Kukabiliana Ya Kiyahudi, na kwa sababu wale watu walikuwa kinyume, hawakuwa hawajamkubali Yesu kuwa mwana wa Mungu, Wayahudi kama Wayahudi. Kwa hiyo changamoto kama unavyoipata wewe uliotoka kwenye dini, umetoka wapi? Unapookoka watu wanaweza kukufuata kwamba wewe umepotea. Na wengi waliambiwa, na wewe uliambiwa huko umepotea kwa kweli, unaacha dini yetu unaenda huko, nani atakuzika? Kwa hiyo mambo kama haya inawezekana pia walikabiliwa na hayo.